Mambo vipi? Mimi naitwa Rumi Saj. Once again tena ndani ya BigBongoTV tunakutana ndani ya episode ya 25. Kipindi ni Pop the Balloon or Find Love, na hapa tunakuja kutibiana wale tu ambao wameumizwa na mapenzi, wameteswa, wamenyanyasika, wakakosa kabisa sehemu sahihi ya kupata hao wenza maisha yao. Mimi ni Rumi Saj bwana, na kushauri wewe ama nakutaka wewe usubscribe channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification. Na hapa tuna wakaka wamependeza kweli kweli, mashallah, wanavutia, mmependeza au sio? Naona kama kodi zimezingatiwa sana, mmebaluza au sio? Yeah, kidogo nikuulize puto lako liko wapi? Kumbe umelificha. Safi sana. Na kukumbusha tena, subscribe channel yetu ya YouTube BigBongoTV. Subscribe our channel ya YouTube BigBongoTV uwe wa kwanza kabisa kupata notification. Mimi bwana sitaki kuongea sana. Sitaki kabisa kuongea sana. Jamani, sheria ziko na zinajulikana za hizo puto. Ni kwamba mmeshika puto ambazo zinaenda kudecide today ubaki kuwa single ama uwe na mwenza maisha yako, right? Kwa hiyo ukitoboa ile puto, ina maana mtu ambaye atakuja hapo hujamuelewa, na tutakufuata, tutazungumza, right? Na ukibakiza vile vile tutakufuata, tutaongea. Ina maana ukilishikilia kwa huyo mtu ambaye anaingia hapa ndani umemuelewa. So nimkaribishe mdada wa kwanza kabisa kwenye episode yetu ya 25 ndani ya BigBongoTV. Karibu sana bidada. Wow. Mambo vipi?
Poa, niko poa, mzima, shwari.
Uko poa? Mzima? Shwari? Unajionaje na hali?
Vizuri.
Sana eh? Okay, majina yako na umri wako tafadhali.
Jina langu naitwa Pendo, lakini pia nina umri wa miaka 23.
Pendo, una miaka 23. Unajishughulisha na nini?
Nauza vipodozi.
Wow. Safi. Wewe unapenda kuwa na mwanaume ama mume wa aina gani?
Mwanaume ambaye pia yani anakuwa tu ana upendo, hayo mengine mimi sijui, lakini awe tu ana upendo, ananijali, lakini pia ajue nini ambacho mimi ninahitaji katika huo upendo.
Okay. Na unapenda kufanya kitu gani nje na kazi yako?
Nje na kazi yangu, napenda kusikiliza muziki.
Puto bado zinapepea mamangu. So, watu wote hapa wamekuelewa. Okay? Maana hakuna puto hata moja iliyopasuka. So, ndio ya kwanza. Okay. Nataka tuongee na watu ambao kwanza wanapasua maputo hapa ndani, then tutarudi na watu ambao wameshikilia puto. Let's go. Njoo hapa. Mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Uko fresh kabisa. Majina na umri wako?
Naitwa Tanchi au Mr. T, nina miaka 30.
Okay, Mr. T.
Yes.
Unajishughulisha na kitu gani wewe out of here?
Mimi ni paralegal.
Hebu mtu dadavulie vizuri.
Ni mtoa msaada wa kisheria. Yes.
Kwa hiyo ni mwanasheria.
Yes.
Kwa hiyo tukikwama hapa siku bwana tukutafute mbio mbio.
Worry out.
Thanks. Okay, naona ni umekuwa kwanza kabisa kupasua puto. Why?
Kwanza ni msichana mrembo sana, anavutia kwenye macho ya watu na anashawishi, eh? I think hata wewe umemuona.
Exactly.
Inawezekana amekuzidi ingawa sio sana. Na ana kitu kimoja kizuri sana, natural color. Thanks what I like. But kuna kitu kimoja, nampenda mwanamke mwenye confidence. Ndio kitu ambacho nimeona amelose.
Kwani amefeli kwenye kujielezea ama kafeli wapi?
Yes. Once unatakiwa ku-express yourself, inatakiwa useme, usiulizwe maswali mengi, jieleze. Sawa, be comfortable. Jieleze wewe ni nani, unafanya shughuli gani, eh? Mwanamke kama huyo hata ukikaa naye, ukimwambia naondoka nenda sehemu fulani, akija mtu fulani, fanya 1 2 3, hatakupa shida. Mambo yataenda kwenye mstari. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ninamhitaji kwa style hiyo. Ni hicho tu ndicho ambacho amelose.
Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Nothing else.
Thank you.
Thank you too.
Una comment yote kwake kapasua puto lako huyo?
Una chochote cha kumwambia, kumuuliza?
Napenda maamuzi ya mtu, kwa siwezi kupingana naye. Yeah, nimekubali maamuzi yake, kama ameona siko kwenye level aliyokuwa anaitaka, ni sawa, si kumlazimisha mtu.
Okay. Kwa hapa tumekosa baby. Let's go. Mambo.
Poa kwema.
Kwema, uko poa?
Alhamdulillah.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Faridi Hassan
Umri wako?
na miaka 25.
Kwa nini mpasua puto?
Of course msichana mzuri, mrembo, na kitu ambacho nimependa kutoka kwake. Anauza vipodozi lakini bado iko natural, hajajaribu. Kitu ambacho sijapenda kutoka kwake ni dini. Of course ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Kwa hiyo
Una comment yoyote?
Hiyo sio sababu, lakini kama mkipendana mwanamke ana dini. Wanasema watu, lakini mimi pia sipendi Muislamu kama alivyosema yeye mwenyewe, sijawahi kushika na Muislamu.
yeah, ndio hivyo, kwa sababu ni kweli mwanamke ana dini, lakini mimi naamini kwamba ana asili yake, ana maana na baba na mama na kaka wote ni Kristo. So kweli naweza nikambadili, lakini maybe naweza tukagombana, tukatarafiana, atarudi kwao, kwao anaweza kumshauri vitu ambavyo haviko kwenye maadili ya Kiislamu. Sawa? Kwa hiyo ni hivyo tu. So kama labda anabeza, lakini no, hapana.
Kwani dini? Dini tu.
Yeah, ni dini tu.
Okay. Na wewe? Ndio hivyo yani dini, kila mtu abaki na dini yake. Turudi hapa. Usionyeshe mgongo. Nimesikia puto limepasuka. Mambo vipi?
Hapo kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina na umri wako?
Mimi naitwa Hassan Ahmed na miaka 26.
Unajishughulisha na issue gani?
Mimi nifanya biashara.
Okay, kwa nini umepasua puto?
Nimepasua. Na nukuu kauli yake alisema kwamba hapendi Muislamu. Yeah, kwamba mimi ni Muislamu, lakini sikuona haja kwamba kwa nini kabagua, kwa sababu kama dini kikwazo, hapana, sio kikwazo. Kikubwa naweza mkaelewana, mkakubaliana, basi naweza mkaishi tu, wala sioni kama kikwazo ikawa ni dini. Kwa ubaguzi wake mimi ndo umenifanya nipasue puto.
Una comment yoyote? Umeitwa mbaguzi.
Mi sina ubaguzi, ila nimewahi kusema kwamba yani mwanamke hana dini. Jinsi mnavyopendana yeye mwenyewe anaweza kakubali kwa Muislamu kutokana na mapenzi yenu anavyokwenda. Lakini yule wa mwanzo alisema kwamba yani kutokana na dini yangu, kwa hiyo sijaikubali, kwa sababu naye alisema Muislamu akapasua puto, na mimi nikasema na mimi siwezi kuwa Muislamu kwa sababu hiyo.
Labda nimwambie kitu kimoja. Sawa? Sio kwa sababu mtu kasema halafu naye pia nawe ukasema. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukaangalia upande wako. Sawa, lakini kwangu sikuona kama dini ni kikwazo. Hakuna. Kikubwa mnapendana wenyewe, mnathaminiana, mnaishi vizuri, basi ni hivyo. Yeah.
Any comment? No. Wewe ulimpenda kwani?
Hapana.
Hapana. Anyway, naomba turudi pale tumeitwa. Let's go. Njoo hapa. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Umri, majina?
Naitwa Kana wa Pili na umri wa miaka 27.
Okay, unajishughulisha na nini?
Mimi ni mchora tattoo.
Mchora tattoo. Umepasua puto. Why?
Alivyozungumza mara ya kwanza dini sio tatizo, alijielezea kwamba mwanamke ana dini. Huyu ni mwanamke ambaye ana imani, lakini namna tu ya kujielezea kwamba ameteleza. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza. Lakini mara ya pili akajielezea tena vile vile kwamba imani yake ya Ukristo haiko ndani yake, anaweza akawa hata Muislamu muda wowote. Sasa mimi muonekano wangu kwanza, watu huwa wananitafsiri tofauti sana nilivyo, lakini ndani yangu nina imani ya kutosha. Ila ukiumbe amekuwa moja kati ya viumbe ambao hapana.
Una mtazamo gani kwa upande wako kutokana na comment yake?
Mimi nafurahi pia kwa kupasua hilo puto, kwa sababu mimi mwenyewe kwa hizo tattoo nisingedharafu mimi navaa heleni na anavaa heleni. Hapana, kwa kweli. Hapana.
Okay, naomba turudi hapa.
Turudi hapa. Tunabakiwa na watu wawili wana puto mkononi. Am I right? Ziko mbili. Nataka upasue puto moja kati ya hizi puto mbili. Take this.
Mbona nipa mtihani?
Shika, shika, shika. Pasua moja, acha moja. Go on.
Unanipa mtihani madam.
Nakupa mtihani gani tena? Fanya hivyo. Mimi siwezi kukuchagulia. Mimi sijui moyo wako umeenda wapi. That's why nakupa we option.
Hujaenda popote, sawa unavyoniambia.
Basi mimi nakupa option, pasua puto moja.
Unanipa mtihani.
Twende. Huu ni mtihani mgumu kwani eti mpenzi mtazamaji? Wewe ungekuwa wewe hapo sasa hivi unanitizama hapa. Ungefanya nini? Ungepasua wapi? Let's go.
Je, kama sijapenda sehemu yoyote naweza kupasua?
It's a choice. Ni maamuzi yako. Au wameshikilia puto wamekuelewa.
Yaani shida ni kwamba yani kama sijavutiwa yani na mmoja wapo au wote, nikipasua sinaonekana kama nimelazimisha kitu au nimeacha puto moja, inaonekana hivyo.
Why? Wewe ni choice yako. That's why nikakwambia hivi, pasua kwa sababu moyo wako ndo kichaka. Wewe ndo unajua moyo wako wapi ambapo unaona kabisa kati ya wawili walioshika puto, mimi ni fulani ambaye ndo namtaka.
Ndio maana nakwambia hivi, yani kwa mfano nimepasua, lakini mtu ambaye pia amebaki na puto sijamuelewa, yani maana yake unakuwa
Nikakupa tena option, pasua zote.
sawa.
Okay. Mimi nasubiri upasue puto.
Naomba kwanza ajitambulishe kabla ya kupasua puto lake.
No, nimekwambia pasua puto.
Sawa.
So una uhakika na maamuzi yako, right? Kwamba ulichokifanya kiko sawa sawa. Umesita pengine mpaka huku kaka watu naye kaja kalipasua mwenyewe. What if ndo angekuwa labda ni huyu ambaye anatakiwa kutoka na wewe today, labda mmeelewana na nini?
Hapana.
Kwa hujaelewa wote. Njoo tuongee nao. Mambo?
Poa, niko poa sana.
Uko poa? Mzima? Majina yako na umri wako?
Naitwa Jafet Geliga, miaka 25.
Ulishikilia puto kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza wakati anaanza kuongea alionekana kuwa ni mtu ambaye yuko very straight katika maneno yake, lakini the way alivyozidi kuongea alionyesha namna gani hawezi kusimamia msimamo wake aliokuwepo nao. Kwanza unapokuwa unafikiria maneno yake na kuyatafakari vema, unaweza usipate maana sahihi ya hitaji lake alilokuwa anahitaji. Lakini pia kuna vitu ambavyo anakuwa anavichanganya katika maongezi yake. But finally kitu ambacho kimekuja kufanya mpaka nikafanya maamuzi ya kuweza kupasua puto ni the way alivyoweza kushindwa kutambua, alifanya kuwa na real recognition within her mind kwamba alichokuwa anahitaji ni nini. Kama msimamo wako ni kwamba haujahitaji, umeenda sokoni unahitaji kununua kitu, kati ya vile ulivyovikuta haujawa na havijakuvutia, it means unatakiwa kufanya maamuzi ambayo sometimes anaweza kukuokolea muda au ni maamuzi ambayo yanaweza kawa ni faida kwako. Lakini unapokuwa unabaki kusitasita katika njia mbili, ni kitu ambacho kinaweza kufanya ukafanya uchaguzi ambao baadaye unaweza kukuletea great regret within your heart. So baada ya kugundua hilo kwamba ameshindwa kufanya maamuzi sahihi, it means ni kitendo ambacho alipaswa ku turn mind yake katika kitu alichokuwa anakitaka. Yeah.
Okay. Umesikia?
Namuelewa.
Ya, una chochote cha kuongea?
Yaani moyo wangu tu haujapenda, yani si kuongea mengi. Hujampenda.
Kwa hamjapendana.
Yuko sahihi.
Twende.
Sogea hapa, mambo.
Poa, niko poa.
Uko poa? Ni aje?
Fresh.
Majina, umri?
Naitwa Yaya Fikiri na umri wa miaka 26. Naishi Kiwalani.
Ah, ulipasuliwa.
Alipasua mwenyewe, alipasua mwenyewe.
Ulipasuliwa baba.
Ndio. Alipasuliwa mimi tena, alipasua mwenyewe puto.
Alipasua mwenyewe? Kapasua puto?
Sio mimi, kapasua puto.
Moja kakupasua.
Kanipasuaje? Mimi hawezi kunipasua kwa sababu umesikia nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu.
Niambie.
Yaani toka nimeingia hapa ndani leo hii nimekaa pale nilivyomuona, si unajua zile, nikaona hapa binti mzuri, si unajua. Yaani hivyo. Nikaona huyu mimi anaweza akanifaa, ndio maana ile puto sijalipasua, kaja kulipasua mwenyewe, maana yake hanitaki. Kwa na mimi moyo wangu umechange hapo.
Wewe kwani ulimpa pasua?
Mimi silimpa, yes, ndio machaguo yako.
Wewe unashindwa kutongoza.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi sikuficha, nipo nakwambia kitu ambacho kipo lili. Mimi mwanamke sitongozi, yeye mwenyewe ndo anakuja ananitongoza mimi.
Muongo wewe.
Nakwambia hivyo yani. Sijawahi kutongoza hata siku moja.
MBMC kwanza. Naomba angalia kule. Ehe, alafu ongeza kauli za kishujaa. Ehe.
Sijawahi kutongoza hata siku moja. Yaani mwanamke mwenyewe anakuja ananiambia, yaani TZ mimi nakupenda kwa sababu mimi msanii wa Bongo Flava na Singeli.
Washalialia sana.
Ya hivyo, washalialia sana ya mwenyewe tu ndio hivyo na akataa. Si unajua kwa sababu mimi msanii.
Kweli unakataa?
Sasa kwa nini sikatai? Sasa kama mtu hujanivutia je, nitakukubali kweli wewe unavyoona?
Huyu jamaa mwongo huyu.
Sasa mimi uongo wangu nini?
Ushawahi kuona ngoja kwanza. Ushawahi kuona wapi mtu yani mbuzi kaenda kwa muuza supu baba afu kapotea njia?
Da.
Hem, kwa serious kwanza.
Sasa wengine wanakuwa na sura mbovu, si unajua, wana sura za baba, si unajua.
Sio kila mtu lakini.
Sio kila mtu, lakini sasa ndio hivyo. Watu wengine wanakuwa na sura za baba lakini maumbile yao ya mama.
Ila hapo ulipoelewa mwenzio ndo.
Kabisa.
Oh, una comment yote huko? Anacheka.
Anafurahi. Yeye mwenyewe anajua kwamba mimi nilimuelewa toka mwanzo.
Ya kweli mlikaa huko mkakutana, kumbe before kuja hapa juu, alafu unakuja kumkatalia mbele ya kamera. Why? Umpendi ama kuna kitu kingine ambacho akiongeza cha ziada tu kidogo? Pengine mza mka baba mjengo eh?
Kwanza nimemwona mstaarabu, sijui lakini kiundani. Lakini mcheza singeli kweli babangu.
Yeye hachezi.
Sio mcheza, sio mcheza.
Yaani muimbaji singeli.
Mimi ndio mwanamuziki.
Basi hongera kwa hilo, lakini sijakupenda, ila upole wako tu ndo nimeupenda. Ila sijakupenda kimapenzi.
Ukweli. Nashukuru. Nashukuru.
Okay, tuje hapa. Episode ya 25 bwana imeanza kwa ugumu fulani na ukakasi fulani kwa mbali. Hem, tuone itakuwaje. Mimi nashukuru sana kwa time yako. Sawa eh? Karibu sana, karibu wakati mwingine unaweza ukapata mwenza wako. Shukrani. Yes, episode ya 25. Toa maoni yako hapo chini, sisi tunapitia kila comment. Na mimi sasa nataka nimlete mtu mwingine hapa juu. Yes, episode ya 25 ndani ya BigBongoTV. Mimi naitwa Rumi Saj. Tunaendelea. Nataka kumleta mtu mwingine. Usisahau kusubscribe, kugusa alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata notification zetu pindi tunapopandisha vipindi vyetu. Karibu sana. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Jina lako?
Kwa majina naitwa Zuleia na miaka 20.
Unajishughulisha na nini Zuleikha?
Saluni.
Saluni. Unapenda kuwa na mwanaume wa aina gani?
Yeyote tu ila yule ambaye anajua wajibu wake.
Wajibu wa
Yaani anajua wajibu wake yeye kama mwanaume kwa mwanamke yani.
kama kuna wengine wakiwapa wewe kitengo cha wajibu wanakuwa wanawajibika kweli kweli.
Ndio huyo mimi namtaka.
Okay. Unapenda kufanya kitu gani nje na hiyo kazi ya saluni?
Kitu ambacho napenda kufanya, napenda sana kuimba.
Oh, kumbe ni msanii pia. Gospel nini? Cast Bongo Flava.
Bongo Flava.
Okay, naona bado tuna bahati hapa, wanaume wote wameshikilia puto. Alright. Hapa bwana, mtu akipasua puto hajakuelewa.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Lakini kama ameshikilia puto ina maana amekupenda. Mimi nataka tuanze kuongea na hawa waliopasua puto. Let's go. Kuja. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa sana.
Mzima? Majina yako na umri wako?
Jafet Geliga, miaka 25.
Jafet, unajishughulisha na nini?
Mwalimu.
Mwalimu.
Ndio.
Wow. Kwa nini mpasua puto?
Kwanza niseme kwamba Ni msichana mzuri, good physical appearance, good talkative way, lakini kitu ambacho kimesababisha ni pasue puto, age. She's still young.
Mdogo sana.
Yep.
Wow, una comment yoyote? Hauna?
Sina.
Aya, njoo hapa. Mambo?
Safi.
Uko poa?
Niko poa pale.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Tanchi au Mr. T, nina miaka 30.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni paralegals, mtoa msaada wa masuala ya kisheria.
Okay. Pasua puto baada ya bidada hapa kuwa anajielezea.
Yes, nilikuwa ninamsikiliza lakini pia nimemwona tangia anakuja hapa. Ni msichana mrembo na ana macho ya kuvutia fulani. Hongera sana.
Asante.
But bado ni mdogo kwangu mimi. Na sababu nyingine ameniambia ni msanii. Nakutana na wasanii wengi sana wa kike, lakini wana shida moja. Mara pengi sana wanapenda kuwatunuku maproducer. So kwenye nature yangu sitaki mahusiano na msanii.
Lakini wote hawako hivyo, sivyo?
Ndio.
Unamjuaje kama na yeye siye?
Wewe si unajua kusoma psychology ya mtu?
Yes, ndio maana nimepasua puto.
Sitaki kuongea mengi, njoo hapa. Sitaki mimi. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima.
Yeah.
Majina yako na umri wako?
Kana wa pili na umri wa miaka 27.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mchora tattoo.
Kwa nini umepasua puto?
Kwa sababu huyu anataka kuwa msanii. Sasa kama anataka kuwa msanii, tutapishana tu sehemu moja.
Sehemu gani hiyo?
Tutakapopishana mimi na huyu mchumba, hawezi kutaka kuwa future wife.
Okay.
Hasa kama hataki kuwa future wife, mimi atakuwa nini rafiki yangu?
Kwani umemuuliza?
Sio mpaka nimuulize, unaliona ile vazi nilovaa?
Akipapa.
Yaani ile vazi
Husband material kabisa anavaga hivi.
yaani ile vazi na muonekano wangu ni vitu viwili tofauti.
Basi kanisani linaenda ili, kwenye harusi, masend off nini fresh, kila sehemu linapita ile vazi.
Ina maana mimi nataka future wife.
Kwani kavaaje?
Sijasema yeye kavaaje.
Basi ndo umwelekeze amekwama wapi?
Anataka kuwa msanii.
Hapo tu. Una swali lolote?
Sina swali, sawa. Yes, ndo kasema. Ina maana wasanii wote wa kike sio my future wife.
Na mimi ningekuwa msanii au ningekuwa na ndoto za kuimba, ningemkubali huyo.
Kwani kila msanii wa kike kaolewa na msanii mwenzie?
Nasema mimi.
Mimi nimekuuliza kwa niaba. Maana yake sasa ushamfanya yeye katoa mijicho haelewi.
Yaani ninachotaka kukimaanisha mimi kitu kimoja.
Ehe.
Mimi nikiwa ni mchora tattoo, nikikutana na mwanamke anapenda ku nini? Kwani anapenda yale masuala ya kupodoa. Mimi naamini na mechi.
Okay. Umemuelewa?
Umeelewa?
Sawa.
Umemuelewa?
Nimeelewa.
Lakini akiwa ni mwanamke ambaye yeye anapenda kuwa msanii, hasa muda huo yeye yupo studio, muda huo mimi nimekaa zangu kwenye frame au nipo sehemu nyingine naenda kuchora. Unaelewa? Lakini mtu ambaye anachora anapodoa podoa, naweza nikaongeza hata frame pale, maana mimi na wivu sana. Naweza nikaongeza hata frame pale na mimi nikawa na ofisi yangu pale pale.
Katika yote hichi alichoongea sasa hivi kicha wivu. Ndio hicho sasa haswa hapo. Maybe akaacha sana yake. What about that?
Wewe unaweza kuacha sana
Na siwezi kuacha.
hicho kitu mimi nakijua, ndio maana nilikwambia hapana.
Sawa bwana, hapa picha zishakataana. Au unasemaje?
Sawa.
Let's go. Kuja hapa. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Fit fit.
Kabisa.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Faridi na miaka 25.
Faridi, Unajishughulisha na nini wewe?
Mimi nauza spare za pikipiki.
Okay, kwa nini umepasua puto?
Naelewa basi dadangu. Na mimi hata sielewi kwa nini pasua. Lakini sinaweza nika ila itoshe. Anyway, kikweli ni vitu vyangu, sawa eh? Lakini sijui shetani, sijui ndo
Kweli yani au ilikuwa bahati mbaya?
nitamia sielewi. Labda nikuulize, lakini kiukweli
Sasa mimi nahusika vipi?
anyway, ni msichana mzuri, mdogo, ni vitu vyangu. Lakini labda Mungu akupenda niwe naye kwa sababu nimepasuka tu, na mwenyewe sielewi.
Lenyewe lenyewe.
Acha tu.
Una chochote cha kumwambia? Si uongee naye. Emsogee hapa. Aha.
Dadangu nakupenda. Labda tu maybe labda nampenda sana. Kwa nikaona
Kitete.
kitete anaweza kaniumiza, afu najua tena mwimbaji tena huyo. Kwa moyo kaniambia basi pasua. Unajua kuna moyo na akili vikawa vinapishana. Moyo kanapenda, akili sasa naambia tawezana na moyo, ndo hapo labda kapasuka.
Sawa, sikiliza moyo wako.
Na akili.
Kwa hiyo unachagua nini sasa?
Acha nichague tu akili.
Umeacha.
Kabisa. Anaimba huyo. Sasa huyo akiimba sasa changamoto, na mimi nampenda sana, mawivu nini, magomvi, sasa tukagombana, alafu pia nimeona anatumia muda mwingi sana kumsikiza mwanamume akijielezea hata kama mpendi. Kwa pia.
Hutaki. Sawa, njoo hapa. Zimebaki puto mbili. What are you gonna do? Mchezo ndo ule ule. Puto zobakia mbili. Mnaweza mkanazima stick? Thank you. Hapa. Chagua moja upasue.
Wanatia huruma sana.
Wanatia huruma. Chagua moja pasua. Kama hujaelewa na kuruhusu upasue zote.
Okay, sawa.
Hapo tu. Sogea hapa. Membea wa chini chini, lakini mambo.
Poa.
Uko poa?
I'm good.
Mbona kama confidence imeshuka hivi?
Niko poa kabisa.
Kabisa.
Yes.
Matarajio yameenda tofauti.
Ni kabisa. So ni kama upepo wa kuse tu. Leo unatokea kulia, kesho unatokea kushoto.
Majina yako na umri wako.
Naitwa Hassan Mohamed, na miaka 26.
Unajishughulisha na?
Anifanya biashara.
Okay, ulishikilia puto kwa muda mrefu sana. Why?
Kabisa, sababu wakati anajielezea, yote aliyosema mimi niliyakubali. Niliyakubali kwa sababu sikuwa na shida kuona kwamba ni msanii, alafu mimi sio msanii. Sawa, vile vile. Alafu upande wa umri wake sikuona tabu kwamba kama anaweza labda amenizidi umri au mimi nimemzidi. Hapana. Kwa sababu hata dini yetu vile inavyosema, hata mitume waliopita walio wake wadogo, sawa? Kwa haijalishi kama mmekubaliana mmependana basi. Kwa wale wasema hata mimi nimekubali. Kwa wale walikuwa nategemea kwake yeye, then atanikubali au atanikataa. Lakini mimi nilikuwa niko fresh.
Okay, nikija kwako wewe, kwa nini ulichagua kumpasulia yeye puto?
Mimi sijampenda tu rangi. Mweupe. Maji ya kunde kidogo halafu na weusi. Weusi kabisa. Ila mweupe sio vitu vyangu kwa kweli.
Kuna puto pale lipo. Twende. Halo, halo, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko fresh.
Majina yako na umri?
Naitwa Yahya Fikiri.
Una?
Naitwa Yahya Fikiri.
Ya haya.
Yeah.
Sio yule ambaye tunamjua aloimbwa.
Sio Yahya yule aloimbwa. Mimi naitwa ni Yahya.
Yahya.
Yeah.
Yule Yahya. Mbona kama huja update hivi?
Hamna, sija update mimi. Yaani ndio hivyo ndo ninavyokuaga popote pale nikiwepo, yani ni hivyo.
Bwana Yahya, kidogo unanifanya nitamke aini aini.
Naam.
Shehe, watu wasioenda madrasa na kuwaje ile jina lako?
Mtihani.
Mtihani.
Ya, mtihani.
So unasikia sasa mambo ya mtihani Yahya. Mambo mashukura bwana. Ili puto umelishikilia kwa muda mrefu sana.
Ya.
Nimempa option apasue puto moja kati ya mbili ambazo zilikuwepo hapa, lakini kachagua lile kule lako kaliacha.
Ndio. Ya.
Do you think why ameliacha la kwako?
Au labda kwa sababu ameniona handsome boy hivyo, au labda amenipenda, yani hivyo. Siwezi kusema mengi kwa sababu mwenyewe sio mwongeaji sana.
Hebu mkumbushe tena unajishughulisha na nini?
Na ni mimi ni engineer.
Ukiachilia mbali
Sometime nipo tu mtaani napiga kazi zangu zingine zingine.
kama zipi?
Kama kazi ya gabioni.
Gabioni ndo nini? Hebu tuelekeze.
Gabion box. Mfuatilia kwanza kwenye simu. Wewe unao mbala?
Nini hiyo?
Fuatilia Gabion box.
Nalo nini?
Usunalo mbala.
Nimekosea nini? Haki ya Mungu, sawa.
Ehe.
Bidada anaimba.
Mwenye msanii hapa tumekutana.
Msanii wa nini?
Bongo Flava. Bongo Flava na Singeli.
Aya, na wewe?
Bongo Flava.
Kwa hiyo mtakuwa mnatunga nyimbo yani muda wote.
Ya hivyo.
Muda wote.
Ya hivyo.
Aya, usichezeshe loputo, naona kama confidence zimeshuka hivi. Kwa sababu mrembo yuko hapa mbele hakuna mengine.
Hamna. Hamna. Yaani mimi nimesikia ngombe kitu kimoja. Mimi hata watu mtaani wasiponiona masaa mawili matatu, yani nikirudi lazima waniulize ulikuwa wapi. Si unajua mimi mtu fulani hivi ambaye watu wananipenda sana mtaani kwamba nawachekesha, si unajua? Yaani ni hivyo. Kwa sababu mwenyewe yani ukiniona hapa nilipo kama vile nachekesha.
Kwa nini unaonaje? Kwa anachekesha bwana Yahya. Anachekesha kweli? Una chochote cha kumwambia?
Mimi hapo sijamuelewa kwamba mtaani wanakuulizia sana, yaani baada ya masaa mawili. Sio wanawake, sio wanaume, wote wanakuulizia.
Ajichanganye. Ngoja tumwache bwana ajichanganye.
Yani ni hivi.
He, twende kazi.
Umesikia, yani ni hivi watu washazoea mimi nikiwepo pale. Ila wanaume,
Wakina nani? Namuongelea mimi mwanamke.
wanawake sina time nao.
Hapo vipi?
Yani ni hivi. Yeye mwenyewe ana
Sawa.
mimi nikae kimya.
Okay, kushikilia ile puto ina maana bado una matumaini na unampenda, right?
Ya.
Na wewe?
Umemuelewa?
Sitaki story nyingi, tuje hapa nyuma. Njoo huko. Okay. Episode ya 25, kapo ya kwanza kabisa kupatikana hapa ndani. Mimi sitaki kuwa mzungumzaji sana. Kama una chochote cha kuongea, una swali lolote, huyu hapa muulize moja tu.
Sina swali.
Unafanya mtoto wa kiume anapiga piga maputo muda wote, mbona tabia mbaya?
Nitamuuliza. Nitamuuliza akiwa peke yake.
Akiwa peke yake. Na wewe?
Mimi nitaulizana.
Au sio? Hug. Hug, kumbatio la huba. Habibi, Rosie. Watu wananyumbulika humu ndani. Utasema hey. Yes, ndani ya episode ya 25 ndani ya BigBongoTV bado kuna watu wako hapa na bado tuna watu wengine wako nje, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kutafutia watu wapenzi, wale love seekers, kwa ajili ya kupoza nafsi zao na kupata wenza sahihi kabisa katika maisha yao. Sasa na wewe kama uko single, njoo hapa BigBongoTV, tuna mpenzi wako, tuna mke wako, tuna huyo mtu ambaye anaenda kuwa mumeo katika maisha yako. Sitaki kuongea sana, naomba nikukaribishe bidada, naomba mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Ni aje?
Shwari.
Sogea hapa. Ehe, namna hiyo. Majina yako na umri wako?
Janet Jackson, miaka 23.
Jan. Okay, Janet, unajishughulisha na nini?
Mfanya biashara.
Mfanya biashara. Okay, Janet. Unapenda kuwa na mwanaume wa aina gani?
Napenda kuwa na mwanaume mcha Mungu.
Hapa mtu akikupasulia puto ina maana hajakupenda. Hajaridhika na wewe.
Fresh.
Sawa eh?
Fresh.
Haya, fresh. Na mtu akishika puto ina maana akakuelewa. Si ndio? Hem, njoo hapa. Njoo tuongee nao hawa jamaa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
I'm good.
Majina yako na umri wako?
Hissan Mohamed, umri 26.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanya biashara.
Na wewe mfanya biashara.
Yeah.
Kwa nini mpasua puto?
Nimepasua hajanivutia.
Hiko tu. Una comment yoyote? Hauna. Njoo hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako na umri wako?
Jafet Geliga, miaka 25.
Why umepasua puto?
Kwanza yuko vizuri. Changamoto ejigo.
Age. Umesema miaka mingapi? 23.
Ndio.
Na wewe?
Atakuwa na miaka 22 kidogo.
Wewe ya miaka yako mingapi?
Na miaka 25.
Sasa au mimi nimesikia vibaya, 23?
Ndio.
23 kwa 25. Umemwacha miaka miwili sijui.
Ndio.
Kama miaka miwili, sio?
Ndio.
Sasa nani mkubwa kati yenu?
Yaani hapo sio kwamba yeye mkubwa, ila nilichoongelea atakiwa kwenye miaka 21, 22.
Yaani angekuwa ameshuka kidogo zaidi.
Yeah. Maana anaweza akazeeka akaniacha, ningali kijana.
Una comment yoyote?
Hapana.
Sawa, asante. Mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema, uko poa?
Niko poa.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Tanchi au Mr. T, nina umri wa miaka 30.
Unajishughulisha na nini?
Ni paralegals.
Mimi nakuambia kila wakati tudadavulie.
Ni mtoa huduma masuala ya kisheria.
Okay. Kwa nini umepasua puto?
Sina komenti nyingi sana, mapenzi ni hisia. Ni alivyofika tu nimemwona hajanivutia basi.
Okay, kama una maoni yoyote kwa chochote ambacho amekiongea hapa sasa hivi unaweza kaongea.
Kama hajalizika na mimi hawezi kumlazimisha mtu.
Okay. Kwa hiyo na wewe huhitaji.
Ndio.
Okay, twende hapa. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Majina yako?
Naitwa Faridi.
Una umri gani?
25 H.
Unashughulika na nini?
Nauza spare za pikipiki.
Kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto kwa sababu ya maneno yake, anapenda mwanamume ambaye mwenye hofu, mcha Mungu. Lakini nikimwangalia sivioni vitu kwake pia.
Kipi amekosa hapo kwenye uchamungu?
Simuoni kama ni mcha Mungu according to the kutokana na dini yangu hairuhusu mwanamke kwa hivi.
Kwa umemhukumu kwenye mavazi.
Yes, mavazi. Kwa sababu mimi napenda sana kuangalia vitendo kuliko maneno. Hata kwenye mahusiano. Vitendo huwa ni vinachukua nafasi kubwa sana kuliko matamshi. Naweza nikamwambia nakupenda lakini matendo yangu hayaonyeshi kama nakupenda. Kwa hiyo nikaamua nifanye hivyo.
Una maoni yoyote yale? Amesema kwamba wewe the way umevaa hujajistiri. Kwani unaonaje? Umestirika ama yuko sahihi? Jicomment wewe mwenyewe.
Ni kweli sijajistiri.
Kwa nini? No comment. Eh?
Ndio.
Sawa. Tuje hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Majina yako na umri wako?
Kana wa pili na umri wa miaka 27.
Unajishughulisha na nini?
Mchora tattoo.
Kwa nini bado uko na puto mkononi kwako?
Kwa sababu kwanza ni mfanyabiashara, cha pili ni mwanamke mwenye hofu ya Mungu. Hivyo ni sababu ya mimi kumpenda. Alafu kitu cha tatu, asilimia wanawake wengi akishakuwa ana pesa tu, basi ana uwezo wa kuwa na anazungumza na mtu yoyote kile anachoweza kujisikia. Lakini huyu mwanamke kama ana aibu, hata akiwa anaongea na wewe hajiamini, maiki yenyewe hashiki vizuri, we muangalie tu jinsi alivyo. Yaani muda wote ana kama anaogopa. Si unanielewa? Sasa mimi napenda mwanamke kama huyo.
Umemsikia?
Ndio.
Anakupenda akasema. Umependwa?
Na hata mimi nimempenda pia.
Umempenda?
Ndio.
Haya, njoo huku. Yes. Kapo nyingine tena ndani ya episode ya 25. Nakukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube. Usisahau kugusa pia hiyo alama ya kengele hapo juu uwe wa kwanza kabisa kupata notifications pindi tunapopandisha video YouTube. Kama una chochote cha kumwambia bidada cha mwisho, swali, nakupa nafasi. Lakini kama hauna pia ni sawa.
Sina swali.
Hauna swali lolote?
Ndio.
Haya, sawa. Na una chochote cha kumwambia?
Yaani mimi cha kumwambia tu mwanamke anipende sana na asiuangalie muonekano wangu, kwa sababu asilimia ya watu wengi hawawezi kuishi na mimi kulingana na muonekano wangu. Wananitafsiri tu kwa sababu nimejichora matattoo, wanahisi labda mimi ni mwanaume tu ambapo wao wananichukulia,
Wanajaji cover.
wanajaji cover. Kiukweli sipendi mtu anavyonijaji kulingana tu nimejichora basi.
Okay. Basi mimi sina chochote cha kuongea zaidi. Can I have my mic please?
Yes, mnaweza mkakumbatiana bwana. Sisi tunataka mhug. Tuone makofi kwao tafadhali jamani, eh? Kidogo tu. Okay, kapo inaondoka hiyo, kapo inatoka hiyo ndani ya BigBongoTV, na hii ni episode ya 25. Tunakuletea moja kwa moja. Mimi sitaki kuongea sana, na sasa hivi nataka nimkaribishe mtu mwingine. Hebu tuone naye atakuwa na kitu gani hapa ndani. Guys, are you ready?
Yes.
Okay, fine. Tumeona kuna kapo imeshaondoka jana, sasa hivi kuna kapo nyingine itatoka. I don't know. Subscribe our channel. Naomba uguse na hiyo alama kengele hapo. Nakukumbusha kila wakati kwa sababu nataka usihangaike. Notification, unajua kabisa kwamba tumeshapandisha kipindi. Karibu bidada. Karibu sana. Mambo vipi?
Si poa, mambo.
Poa, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Ah, niko poa, umependeza.
Asante.
Okay, majina yako na umri wako?
Naitwa Nana Mideko na umri wa miaka 27.
Nana.
Ndio.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na saluni.
Saluni. Ndio maana umependeza sana.
Ndio. Asante.
Kakudesign nani au wewe mwenyewe?
Nimejidesign mwenyewe.
Eti eh? Wewe unapenda kuwa na mwanaume wa aina gani?
Mwanaume ambaye napenda mimi ningependa kumpata ni mwanaume ambaye ana muonekano mzuri, pia awe na upendo wa dhati, awe mwaminifu, awe mkweli.
Okay.
Basi mambo mengine Mungu mwenyewe ndo anajua.
Sawa. Wewe ni wale kila kitu namwachia?
Mungu.
Safi sana. Okay. Wanaume wote hapa bwana wameshikilia maputo yao mpaka sasa hivi. Okay. Tumeona puto moja limepasuka. Kwa mtu akipasua puto na mwana hajakuelewa.
Sawa.
Naomba tujitonge naye kwanza. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako na umri wako?
Jafet Geriga, miaka 25.
Unajishughulisha na nini Jafet?
Mwalimu.
Kwa nini umepasua puto?
Sio kwamba dada hana mwonekano mzuri, sio kwamba sio mzuri, na wala sio kwamba hana sifa za kuitwa mwanamke au hana sifa za kuwa mrembo. Ana kila sifa, anaongea vyema, anaonekana mpole, she is charming, lakini sijampenda tu.
Hujampenda tu?
Yeah.
Na maelezo yote hayo.
Sijampenda tu, but she's good.
She is good. Umependeza bwana.
Asante.
Okay, umemsikia lakini?
Ya, nimemsikia vizuri.
Na wewe unasemaje?
Kwa upande wangu mi pia sijampenda. Sio type yangu, so nisingeweza kumchagua.
Okay. Naomba turudi hapa mimi na wewe. Kuna puto tatu zimebakia kwenye mikono ya hawa wakaka hapa ndani.
Ndio.
Umeziona?
Yeah.
Kweli?
Ndio.
Okay, mimi naomba mnisaidie pini tu, wala sitaki mambo mengi. Can I have it? Thanks. Naomba unipasulie puto mbili.
Mtihani.
Ndio nataka ufaulu wa mtihani hapa ndani. Sheria unajua uweze kuwamiliki wote hao.
Yeah.
Mbili tupasua.
Au na mwanamke anaruhusiwa kuwa na wanaume watatu?
Hakuna. Kama nyie mko tayari jamani, inakuwaje hapo juu?
Hata DJ nakata.
Je, kama mimi naweza wa kuwaendo jamani?
Emten.
Hamtaki?
Hii nyie huyu dada jamani, unataka kumiliki wanaume watatu? Aya, hapo hapa, naomba uje hapa. Mambo.
Safi, kwema.
Kwema, uko poa?
Niko vizuri.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Tanch au Mr. T, nina umri wa miaka 30.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mtoa ushauri wa masuala ya kisheria.
Kwa nini umepasua puto?
Ni msichana mrembo sana na ana mvuto. Na mdanafika nilikubaliana naye kwa 100%. Lakini nimetia hofu kwenye maelezo yake.
Yapi hayo?
Baada ya kusema kama yeye ana uwezo wa kuhendo wanaume wangapi? Watatu. Imenitia mashaka kidogo kwa sababu kama mwanamke anajiamini kiasi kwamba anataka amiliki wanaume watatu, nikiwa naye mimi peke yangu nitamweza? Siwezi kumweza.
Pengine alikuwa ananogesha tu maongezi.
Maneno unayoyatoa ndo yana relate kile ambacho unacho moyoni mwako. Kwa hiyo kile alichokisema ndo kinaonyesha namna gani moyo wake ulivyo.
Sawa.
Yes.
Una comment yote?
Yeah.
Sawa.
Kanielewa vibaya, mimi napenda comedy, yani napenda kuongea, yani kama vile utani, so kanielewa vibaya.
Nisingeweza kuwamiliki wote wanaume watatu, mwanamke mmoja, hiyo kitu haiwezekani. Ila kama kaamua kupasua, sio mbaya. Nakubaliana na matokeo.
Ameniongezea kitu kingine. Tuko kwenye jambo serious alafu analeta comedy. Hata ndani ya nyumba anaweza akatuharibia hali ya hewa. Yaani nitamwambia jambo la msingi, niko serious, fanya hiki, akaniletea comedy. Kwa hiyo tunavyofanya mambo serious, unavyohitaji mchumba serious, be serious, usilete comedy. Maana kile unachokisema mimi nakimaanisha na nakijaji kwamba huyu ni mtu sahihi au sio mtu sahihi. So kama alikuwa analeta comedy, comedy yake ndio imezaa matunda sasa. Yes.
Any comment?
Anavyoongea ni sawa. Pengine mimi na yeye hatuendani. Sawa, labda yani muonekano, labda sipendi mwanaume anayevaa suti hivyo. Mwanaume mwenye kitambi sipendi.
Nashukuru amesema hapendi mwanaume anayevaa suti na mwenye kitambi.
Kwani kitambi kipo?
Tumuulize yeye.
Kakiona. Haya bwana. Njoo hapa. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Majina na umri.
Naitwa Farid. Naitwa Farid na miaka 25.
Faridi, unajishughulisha na nini?
Yes. Nauza spare za pikipiki.
Kwa nini umepasua puto?
No, kanipasulia.
Ah, sorry. Umempasulia kumbe?
Ndio.
Why? Anacheka. Haya.
Yaani sio kama, yani ni kijana mzuri, ana muonekano mzuri. Of course nimempenda muonekano wake. Ila umri
Mdogo kwako.
ndio. Mimi nahisi sina maoni mengine tena. Vitu nilivyokuambia, kwa hiyo ni sawa. Mimi siwezi kuwa naye kwa sababu umri wake ni mdogo.
Kwa hiyo age baba amekuhukumu.
Yeah, sawa, lakini sidhani kama umri ndio kigezo cha kufanya hivyo. Maybe kama kaamua kufanya hivyo basi sawa, lakini sidhani kwa sababu mimi pia ndoto zangu niishi na mwanamke ambaye kanizidi umri. Nataka nifuate sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sunna hiyo mama.
Hapana tu.
Hapana. No. Big no. Njoo hapa. Ehe, mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa sio?
Majina yako na umri wako?
Hisani Muhammad, umri 26.
Okay, unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya biashara.
Kwa nini mpasua puto?
Sijapasua. Ila imepasuka tu bahati mbaya.
Ila niko bahati mbaya. Una uhakika?
Yeah.
Au umechenjia gia angani?
Na change jina. Na change vipi na mtoto mzuri kama una change kweli? Siwezi kuchange.
Kwa nini unasemaje?
Mimi sina uhakika kama kapasua bahati mbaya au kapasua makusudi.
Wewe nataka nijue wewe kwa kweli unaonaje?
Mimi ndio maana sikumpasulia, nilienda huko mbele, kwa hiyo
Ehe, kwa hiyo mimi mbea, funguka.
nimemuelewa.
Ndo nini hilo neno hilo baba, mimi sielewagi mtu akisema nimekuelewa.
Yaani nimempenda.
Wow.
Wow, that's amazing.
That is amazing. Okay, tuje hapa. Sogea hapo, sogea hapo, hapa hapa. Yes. Simama hapa. Yes, hapa bana watu washapatana, walitafutana kwa muda mrefu. I don't know. Kwa miaka mingapi ulikuwa single?
Miaka 3. Uniamini?
Kwa miaka 3 ulikuwa single.
Ndio.
Muda wote ambao mlikuwa single na nini na nini, Mungu kajalia leo couple hii hapa, una chochote cha kumwambia?
Chochote kipo. Yaani kikubwa anachotaka kumwambia, nampenda, anipende kwa dhati, ili mapenzi yetu yaendelee.
Na wewe?
Mimi nacho. Nimempenda, nimevutiwa naye. Kwanza pia nimependa pua yake na pua fulani hivi ya Kiarabu. Kwa sisi Waarabu pia. Yeah, kwa nimependa.
Wewe ni Mwarabu.
Kwani unaonaje kwani? Mimi Mwarabu. Kwa nitampenda, nitamtunza, nitamlinda, nitamthamini. Yeah, yani nitazidisha vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Naomba mhagi. Jamani. Okay, mimi nawaruhusu mpaka nguo zinaendana rangi. Episode 25.
Episode ya 25. Kapo zinaondoka mnaziona. Mimi nataka nikwambie tu kwamba hujachelewa. Njoo hapa BigBongoTV, tutakupatia nawe mwenza wa maisha yako na wewe uweze kuwa na baby, kwani wewe hutaki? Aku mimi sijakulazimisha lakini. Okay, ndani ya episode ya 25 tayari kuna kapo zimeshaondoka na mimi nimesema kwamba naleta mtu mwingine hapa kwa ajili ya kuja kuona je, hawa mahandsome boy waliokuwepo hapa nao watapata bahati ya kupata wenza wao. Mimi nawe hatujui. Karibu bidada. Mambo vipi?
Poa, habari?
Salama, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Safi, umependeza.
Asante.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Zainab Saidi na umri wa miaka 23.
Zainabu, wewe unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya biashara ya nguo.
Okay. Unapenda kuwa na mwanaume wa aina gani?
Ya, kwanza kabisa napenda mwanaume anayejua kuvaa vizuri. Cha pili, awe na upendo wa dhati. Awe na mapenzi ya dhati. Alafu pia awe husband material.
Husband material.
Yeah.
Nadhani una bahati sana mpaka sasa hakuna mtu yote ambaye amepasua puto.
Nafikiri hivyo.
Okay. Nataka unipasulie puto mbili. Can I have it? Thanks. Naomba upasue puto mbili. Kazi kwako. Bado moja. Njoo hapa. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako na umri wako?
Jafet Geliga, miaka 25.
Unajishughulisha na nini?
Mwalimu.
Okay. Umejisikiaje yani? Umeshikilia puto afu bidada kaja kalipasua.
So sadness.
So sad.
So sad.
Kwa hiyo umempasulia puto.
Kwanza nimemwona kama ni gentleman. Cha pili, kama nilivyosema nahitaji husband material. Ndio maana nikamwona kama anafaa hivi. That's why.
Kwa hiyo unaelewa maana kupasua puto?
Ah, yeah.
Ni nini? Umepasua sehemu sahihi ama ulikosea?
No, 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 no.
Uko sawa?
Niko sawa.
Ukipasua ina maana mtu hujamuelewa.
Yeah.
Uko sawa?
Niko sawa.
Okay.
Yeah.
Basi I think hapa kapo imekosekana, right?
Yeah.
Twende hapa. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, uko poa?
Ya, afya vipi?
Fresh. Umri wako, majina yako?
Naitwa Tanchi au Mr. T, nina miaka 30.
Unajishughulisha na nini?
Ni mtoa msaada wa huduma za kisheria.
Kwa nini hukupasua puto alipoingia tu na akajielezea?
Kuna muda inatakiwa umpe mtu sifa kidogo. Umpe naye nafasi ya kusema kuhusu wewe. Kuna wanawake wengine wanaeleza hisia zao, sio wanaume tu ndo wanaeleza hisia. Hata mwanamke anaruhusiwa kusema hisia yake. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimuone yeye anasemaje. Yes.
Okay, nikija kwako wewe, kwa nini ulimpasulia puto? Kati ya wote hao watatu.
Niseme tu sikumpenda. Yeah, sikumpenda tu.
Okay, sina comment yoyote.
Unataka nikupe comments eh?
No, mimi sina comment kati yenu. Labda kama yeye comment ya kwake.
Ndio maana nimesema hivi.
Yangu itakuwa.
No.
Okay, let's go.
Yeah, kwake. Ndio maana nimesema kuna muda inatakiwa umpe mtu nafasi na yeye afanye choice eh? Yes, kwa sababu ukimfanya wewe inaonekana kama unampa bara fulani hivi. Hata mimi hakunivutia. Yes. Hata mimi hakunivutia kwanza. I think yuko nusu uchi. Sio vitu vyangu.
Lakini ulishikilia puto.
Ungenielewa maneno yangu tangia mwanzo usingepata shida kwa nini nasema hayo maneno.
Ulimpa tayari matumaini. Maybe nisingempa chance ya kupasua puto, huenda ingekuwaje unahisi?
Hata kama asingepasua ningemuomba apasue.
Au ungepasua mwenyewe?
Ningemuomba, ningepiga magoti apasue.
Haya bwana, sawa. Hebu njoo hapa. Sawa. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Umeng'ang'ania puto baba.
Ile haitoki ile mpaka nje naondoka nalo.
Una uhakika?
Yes.
Hem, tuone itakuwaje. Au hapa nilimpa option.
Yeah.
Confidence imepanda zaidi.
Yeah, of course.
Majina yako na umri wako.
Falil na miaka 25.
Faridi, okay. Unajishughulisha na nini?
Nauza spare za pikipiki.
Okay, kwa nini umeacha puto lake?
Ya, nimeacha kwa sababu kwanza kabisa nilisema nataka mwanaume ambaye anavaa, anajua kuvaa vizuri, anapendeza. Ya, nimempenda.
Na wewe?
Kanipenda. Wacha na mimi nimpende. Napenda kumpenda.
Sawa, njeni hapa. Bwana, watu mnapendana tu, mnapendana tu, mnapendana tu. Okay, kapo nyingine ni hii hapa ndani ya episode ya 25. Kama una chochote cha kumwambia mwambie, ama kuna chochote cha kumuuliza muulize hapa.
Ninachotaka kumwambia ni kama ameamua tupendane, basi tupendane kwa dhati.
Hicho tu.
Ya.
Na wewe?
Na maombi mawili tu kutoka kwake. Cha kwanza anipende. Cha pili aniheshimu. Vingine vyote mimi acha nifanye.
Sawa, mimi sitaki kuzungumza sana. Naombeni muhug kama ilivyokuwa taratibu hapa ndani, kapo huwa zinakumbatiana. Yaani kapo lazima wakumbatiane. Wow, makofi jamani. Da. Sawa, sawa, amepasuliwa puta. Haya, mimi nawaruhusu jamani.
Ah, okay.
Yes. Ahla wa sahla, kipindi hiki cha BigBongoTV hapa ni Pop the Balloon, ndicho ambacho kipindi kiko hewani sasa hivi, na mimi ni Rumi Saj. Jamani, naombeni tu niwaambie kwamba msiwe na wasiwasi. Sawa eh?
Yes.
Huu ni mwanzo tu, lakini next time nitawakaribisha katika kipindi hiki na imani mtapata na nyinyi wenza wenu.
Asante.
Sawa eh?
Salute.
Okay, mimi sina mengi sana ya kuzungumza zaidi ya kukusihi wewe mpenzi mtazamaji, kama umekosa mwenzio, kama umekosa kapo, kama umekosa beba, umekosa hana, umekosa darling, njoo hapa BigBongoTV, tutakupatia huyo darling, tutakupatia husband, tutakupatia wife, tutakupatia habibi na habibti. Si unajua tena mambo ya mahaba, huwezi kuwa peke yako usiku kucha, si kweli. Taongopeana. BigBongoTV tuko hapa kwa ajili ya watu kama nyinyi ambao mmechoka na kuchosha kabisa na kulizwa na hao watu ambao hawana upendo kabisa katika maisha yenu haya mahusiano mliokuwaga nayo na ukaamua kuwa single. Here we are, tutakupatia huyo mwenza wa maisha yako. Sitaki kuzungumza sana zaidi ya kukuomba wewe mpenzi mtazamaji kusubscribe na uguse alama ya kengele. Tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Rumi Saj. See you.